Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Mtazamaji wa GA Power TV, ni wakati mwingine tena tunapata fursa ya kupeana taarifa na matukio mbalimbali yaliyozidi kujiri katika pande mbalimbali za ulimwengu. Lakini moja kati ya habari ambayo imekuwa ikitengeneza headline nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini katika TV mbalimbali ni kuhusiana na tetemeko la ardhi lililotokea nchini Uturuki pamoja na magharibi mwa Syria Jumatatu ya Februari 6, 2023. Tetemeko hili limesababisha maafa makubwa sana na kuwaacha watu wengi wakiwa na majeraha, lakini wengi kukosa makazi. Mpaka hivi sasa zaidi ya watu 9,000 wamefariki dunia nchini Uturuki na Syria kufuatia tetemeko la ardhi la Jumatatu. Idadi ya vifo nchini Uturuki imeongezeka mpaka kufikia watu 6,447 kwa mujibu wa shirika la maafa nchini humo. Lakini ni vigumu kuthibitisha idadi hiyo kamili kwa nchi ya Syria, lakini vyombo vya habari vya serikali vinasema takriban watu 2530 wameuawa. Mtazamaji wa GA Power TV, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter, na akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la GA Power TV, ili kusudi tuweze kupeana taarifa mbalimbali za matukio yanayozidi kuendelea katika pande mbalimbali za ulimwengu. Lakini tuendelee kuombea ndugu zetu wa huko Syria pamoja na Uturuki, huku jitihada za uokozi zikiendelea.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.